Bwera muzombaga ukiteza madombo la gabi boda bidoza mude, ukiteza madombo la gabi boda bidoza mulele mezoda iye mule alele ameno ameno yaye zezambuda titititi tente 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 bobo nchebo didididi imazamenje dezakoya dezakoya deza eli eli koke esa eli enomeno wante oyo mwana pulo mwana bikana bizana amunuona pulo mwana bikana biza ayaya jibwema ayaya mazengema ayaya muze mulesegela mula Zebeda.
Uwanja huo sasa. Esagoya elibaba. Hivyo hivyo.
Aliyegundua keki alikuwa ni Mkinga mwaka 1970 na kidogo. Wakinga walienda kwenye sherehe ya wazungu. Walipofika kwenye ile sherehe na kwao Makete wamezoea kula mabumunda. Wakinga walipona vitu vizuri kama vile walianza kuulizana wao kwa wao. Ehenuhehi.
Heheheduhehi.
Ehenuhehi.
Tayari.
Kwa hiyo wazungu waliposikia wale Wakinga wanabishana ehenuhehi, wakabeba lile neno la mwisho keki, ndio mpaka leo inaitwa keki. Ukienda nyumbani kwetu, kila sehemu napokaa mimi na majina tofauti, wananiita wengine Awilo, wengine wananiita sijui Tembo, wengine sijui wananiita kwa hiyo na majina tofauti tofauti, lakini yote niliyapata nikiwa bado mdogo sana. Lakini nilifeli kwa sababu sanaa ilikuwa juu. Muda mwingi nilikuwa nakaa naandika mashairi, natunga maigizo, natunga vichekesho. Na shuleni pale mimi nilikuwa nategemewa. Mimi nimesoma shule ya sekondari Kidatu, nilikuwa nategemewa kwenye mambo ya sanaa. Wanajua huyu anaishi kwenye sanaa. Lakini pia ni tukio ambalo huwa nahisi ni miongoni mwa matukio ambayo yalinikomaza, ya kunifanya niwe na akili, hata napopambana najua nilitoka wapi, basi nifanye nini. Dunia ilipofikia kwa sasa tunapoongea, mke wa mtu, mume wa mtu sio tishio tena kama zamani. Yaani leo hii mtu kumtongoza mke wa mtu au kuwa na mume wa mtu sio tishio kama sisi tunavyokuwa. Yaani ilikuwa ni tishio kubwa sana. Hofu ile imepungua kwa sehemu kubwa sana sana sana, kwa sababu hivi vitu vimekuwa simple, simu nini, njoo hivi, kwa hiyo imekuwa simple tofauti na sisi tunavyokuwa ilikuwa.
Ni rahisi kumpata mtu. Halo, karibu sana katika msimu wa pili wa Iringa Talk Show unaokwenda na kauli mbiu kipaji kinaongea. Leo hii mazingira mazuri kabisa unayoona hapa ni kutokana na udhamini mnono kabisa wa Wihanzi Furnitures anayepatikana Iringa mjini, jirani na ukumbi wa makosa ya zamani. Huyu unaweza ukampata kwa nambari ya simu ambazo zinapita hapo chini ya video yako na ukaweza kupata kochi zuri kabisa kama hili ambalo mimi pamoja na mgeni wetu siku ya leo utatuona tunaendelea kuenjoy katika show hii. Karibu sana. Na leo tuko na mgeni si mwingine ila ni mwingine, MC Mfupi. Karibu sana.
Asante sana boss.
Mambo
Sisi tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda kabisa kabisa.
poa. Niliwahi kusikia siku moja wakati unasherehesha ukasema wewe ni baba la burudani. MC unayezeeka miguu lakini uso ni kijana, kitu kama hicho. Unamaanisha nini?
Baba la burudani ni slogani ya MC Mfupi, lakini slogani hii alinipa mtu bila yeye kujua.
Oh.
Tokea competition fulani ya MC, bahati nzuri wale watu waliokuwa wananitaka walikomaa sana, kwa sababu wakati huo sikuwa na jina lolote. Wakakomaa sana, tunamtaka udogo, tunamtaka udogo. Sasa kulikuwa kuna MC mkubwa kwa wakati huo ambaye atakiwa afanye, lakini ile nguvu ya umma ikaonekana nifanye mimi. Sasa kuna mpiga picha aliyekuwa anachukua kwenye lile tukio. Wengi wakawa wanataka waone udogo ana nini, afu shughuli kubwa, ukumbi mkubwa. Kwa hiyo kufika ukumbini, sherehe ilivyokuwa inaendelea, watu wanacheza na wafurahisha, akaposti akaweka kwenye status, akasema huyu dogo kweli ni baba la burudani. Sasa mimi nilipopita kwenye ile status, na mimi nilichukulia kama status baba la burudani. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo hivyo, nikienda popote baba la burudani, na mimi nikawa naandika baba la burudani. Kwa hiyo kuna MC fulani akawa naye anatumia AK yake, afu akawa anaweka kifupi. Sasa kile kifupi kilikuwa kirefu kidogo, nikaona siwezi kuifanya.
Kifupi kilikuwa kirefu.
Ye cha kwake kilikuwa kirefu, maneno mengi. Mimi nikajiuliza, hii baba la burudani nikiweka kwa kifupi hai sound? Kuweka nikakuta ina sound BLB. Kwa toka hapo mpaka kesho BLB baba la burudani Ikakaa hivyo.
Alright. Hiyo imekaa vizuri sana. Na ile MC anaweza weka miguu ila sura iko vizuri.
Ile ilitokana na wengi walikuwa wanasema we kwa nini MC mfupi wakati tunakuona ni mrefu? Kwa nini MC mfupi wakati tunakuona ni mrefu? Kwa utani nikawa nawaambia mi umri mkubwa, yani mi ni mkubwa sana. Kwa hiyo shida tu sura hii sizeki, miguu ndio inazeka. Sasa watu wakawa wanacheka, nikaona nikilipeleka ukumbini watu wanafurahi. Kwa hiyo nikatembea nalo kwa sababu ya hii MC mfupi. Japo na MC mfupi pia lina chanzo chake, why MC mfupi.
Hilo ni swali lingine. Asante sana. Nitamani sana kujua baba la burudani. Ingawa baba la burudani of course inakuja kwa sababu ya aina ya shughuli unaifanya burudani, na kama mtu ametambua kama ni baba, maana yake ameona kuna kitu kikubwa sana ambacho umekifanya.
Yes. Yes, yes.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Shukrani sana.
Katika shughuli zako za UMC, nini ni kipaumbele kwako unapofikiri kuhusiana na kazi fulani? Kipaumbele ni nini katika maandalizi yako na kuhakikisha BLB inabaki pale?
Unajua kuna vitu mimi kwenye kazi yangu kuna vitu nimevipa sana kipaumbele. Kuna vitu vya lazima, alafu kuna vitu vinaitwa vya ziada. Vitu vya ziada huwa naviweka nyuma ya vitu vya lazima. Mimi nitakupa tu mfano mdogo. MC wengi wanaamini muonekano. Of course muonekano ni kitu cha ziada ambacho kwa MC anatakiwa awe nacho. Lakini hata uvae vipi kiasi cha kwamba ukumbi mzima ukapendeza kuliko wote, alafu ukafanya kazi mbovu, yale mavazi yote yanakuwa mabovu. So kitu cha kwanza huwa nahakikisha performing yangu, performance ile iwe ya kiwango cha juu kiasi cha kwamba vitu vyote vilivyomo mle ndani vitaonekana sahihi kwa sababu ya performance yangu. Nitakupa mfano, kazi yetu ni ngumu sana kwa sababu wewe ndio umebeba tukio zima. Ukumbi unaweza ukapambwa kiasi cha kwamba hata ukiingia unatamani uvue viatu ukumbini. MC akisha kuwa mbovu utasikia shughuli ilipoa, shughuli ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ukishajua MC wewe ndio umebeba dhamana, ndio dereva wa lile tukio zima pale. Ukisema gari iende kushoto, inaenda kushoto, ingie huku, inaingia huku. Unajua kabisa hapo una dhamana kubwa. So sipingi kuhusu muonekano, sipingi kitu chochote, lakini hakikisha unawapa watu kitu ambacho watasema da, unaficha hata makosa mengine. Unajua kuna shughuli zingine tunaenda unakuta mapambo ya kienyeji yenyeji, unakuta kila kitu kikolokoloko, lakini wewe MC kila mtu akitoka sasa, jamani shughuli ilikuwa nzuri. Shughuli ilikuwa nzuri. So hicho ndio kitu ambacho MC unatakiwa ukifanye, na ndio kitu ambacho mimi napambana nacho siku zote.
Na mimi nataka ndo tuingie vizuri hapo ndani. Kwa sababu umezungumza vizuri sana kwamba mavazi au muonekano ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini sio cha kwanza, kama nimekuelewa vizuri. Na cha kwanza ni ule uwezo wa kuisababisha sherehe iwe sherehe.
Yes.
Sasa kuna nini hapo ndani? Kuna siri gani ya urembo ambayo wewe unaitumia kuhakikisha shughuli yako, mtu akishiriki shughuli yako moja, wakati anapanga shughuli nyingine, hata mfikiria MC mwingine, ila ni BLB?
Mimi huwa naamini kwenye kitu kinaitwa chumvi. Nyama unga vizuri, weka makachumbari, weka kila kitu, kisha kosekana chumvi, mboga hailiki tena. Kwa hiyo MC lazima uwe na chumvi. Yaani naposema chumvi, uwe na zaidi ya vile vitu ambavyo vya kawaida. Nitakupa tu mfano mdogo. Kila mtu anaamini akiingia ukumbini kuna tukio la kukata keki. Kila mtu anaamini hivyo.
Yeah.
Kila mtu anaamini akiingia ukumbini kuna tukio la champagne. Kila mtu anaamini hivyo. Na hata ukimuuliza mtu yote kwamba unapoenda ukumbini unatarajia utakuta nini na nini. Sasa MC unafanya nini cha zaidi tofauti na watu walivyozoea? Yaani MC unafanya nini cha zaidi tofauti na watu walivyozoea? Sasa hapo utakuta ma MC wa aina hizi mbili. Kuna ma MC talented wenye vipaji vyao automatically. Alafu kuna ma MC ambao wapo kwa sababu ya fursa. Imetokea fursa, naweza nikapata pesa kutumia UMC, tunao pia. Hapo ndo utakuta tofauti yao. MC wa fursa yeye ataenda na protocol kwa sababu inafahamika. Ndio maana wengi wameisha kalili kabisa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, kitatoka hiki, kitakata keki.
Kia, salimia, tunakata keki, champagne.
Kwa hiyo yale ni normal kabisa. Lakini mimi nahakikisha nakuwa na chumvi. Yaani hata mtu akiingia ukumbini nataka kuna muda afikirie huyu dogo aliwaza nini kufanya hichi kitu. Sometimes nafanya pia comedy. Mimi napenda sana comedy na ni comedian mzuri sana ukinikuta kazini. Unaona?
So kuna vitu vingi huwa navifanya ukumbini kuhakikisha ile shughuli, kwanza unateka mioyo ya wote kufikiria MC atafanya nini wakati huu, nini kitatokea wakati huu. Lakini unakuta kuna ma MC wengine anaendesha shughuli, mtu anachat, alafu mtu mwingine anafikiria ikifika time hapa nile nitoe zawadi niondoke.
Yeah.
Kwa hiyo wewe MC una kazi ya kukamata ile tension ya watu kwamba yani kila mtu anatamani sherehe isiishe, alafu focus yake iko kwako. Pale sasa ndio unakuta tofauti ya MC mwenye kipaji na MC wa fursa.
Tafutaji. Sawa sawa. Naona hiyo umeenda nayo vizuri sana. Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia BLB, Baba la Burudani, wakati kwa mfano keki inapokatwa, wewe maana yake uchukuli ile zoezi la keki uichukulii tu kama keki kwamba protocol, umetumia neno protocol kwamba ni kukata keki tu na vitu kama vile. Maana yake kuna hizo chumvi ambazo unaziweka ambazo zinasababisha keki ionekane kama ni amazing.
Yes. Yes. Yani
Unaweza kutuonyesha kwa mfano unaweza kufanyaje? Au mpaka tukukute kwenye shughuli.
kuna moja ime trend sana na waliposti karibia, ilinipa sana title, ilikuwa ni sherehe ya Wakinga. Nikaenda na slogan moja nikasema, aliyegundua keki alikuwa ni Mkinga mwaka 1970 na kidogo. Wakinga walienda kwenye sherehe ya wazungu. Walipofika kwenye ile sherehe na kwao Makete wamezoea kula mabumunda. Wakinga walipona vitu vizuri kama vile walianza kuulizana wao kwa wao, ehenuhehi, ehenuhehi. Kwa hiyo wazungu waliposikia wale Wakinga wanabishana ehenuhehi, wakabeba lile neno la mwisho hehi, ndio mpaka leo inaitwa keki. Kwa hiyo kulikuwa kuna Wakinga pale wakacheka sana. Alafu ile clip mwenyewe sikutarajia, nikakuta imesambaa. Kwa hiyo ni kuna vitu tu vidogo vidogo watu wanapokata, yani kuna tunaita tu vichumvi tu, kazi yako ni kutumbukiza tu vichumvi. Lakini hivi vitu vyote wakati mwingine huwa vinatokea kwa mazingira ya papo kwa papo, wakati mwingine una create kutoka nyumbani kwamba leo nikienda nitafanya 1 2 3. Lakini kwa sababu ukisha kuwa talented, yani kuna vitu vingine automatically. Ndio maana mimi mwenyewe nikifika ukumbini kama sio MC, unakuta kuna vitu vimefanyika pale mbele, unasema ningekuwa MC hapa, ilikuwa ni content moja watu weza wacheke au wafurahi, kwa sababu unakuta kuna maharusi wengine wanakutengenezea content wenyewe kutokana tu walivyo ukumbini, wanavyocheza, wanavyofanyaje, lakini unakuta MC katulia tu yani da, lakini unaona hiki ningeseleleka nacho hiki, afu watu wangeenjoy sana leo.
Ningerekebisha.
Kwa hiyo ubunifu, lakini pia kujiongeza, tuseme tu wengine ndio tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Mungu, mara nyingi vitu vingi asilimia kama 30 natokana navyo nyumbani, 70 nakutana navyo pale pale ukumbini. Kwamba hii shughuli leo inataka niende hivi, halafu kuna vitu vingine vinatokea pale pale, unakuta umetengeneza content mpaka vile ndio vitu vinavyowafikirisha watu. Aliwaza nini? Unakuta wazazi wameongea hivi, wewe umejazia kwenye, yani pale pale kwenye wosia ule wa wazazi. Umepata kitu fulani umekajazia, watu wameenjoy. Kwa hiyo unakuta muda wote yuko attention, yani anatamani akusikize muda wote. Na ndio maana sherehe nyingine unakuta imeenda, hata kama mmechelewa kwanza, mmeanza saa 4 saa 7, imeenda imetokea saa 8 mfano. Haukuti mtu ambaye anakuambia si muda.
Yeah.
Kwa sababu watu wako, unajua watu wako stressed sana. Kwa hiyo na ukumbini ndio sehemu zetu ambazo mwingine ndio out yake hiyo. Mwingine hajawahi kutoka, mwingine hajawahi kutoka out.
Stress free.
Kwa hiyo anapokuja ukumbini amekuja out. Sasa anapokutana na vitu fulani anabaki ana enjoy.
Maana kweli umezungumza kitu kizuri. Sherehe zingine unakuta mtu ana kwa mfano wanakamati unaweza kumuonyesha MC.
Yeah.
Yaani unamaliza saa ngapi watu tuondoke?
Yeah, yani unajua ndio maana nasema MC ni dereva pale. Kwa hiyo usipokuwa mzuri, tafsiri yake kwanza mtu anaona nakaa ukumbini masaa mawili ya nini? Mtu anatamani tu. Mwingine utakuta bwana, muda wa zawadi ukifika zawadi yangu utanitolea mimi na wai.
Yeah, man.
Mwingine si ni Waswahili, shughuli zetu tunafanya nyingi za Kiswahili. Mwingine anasubiri kwa sababu nitoa mchango nipate ule muda nipate msosi niondoke zangu. Lakini MC akisha kuwa mzuri na kuhakikishia watu hawaangalii sana. Kwanza hata inavyoisha sherehe mtu haelewi sherehe imeishaje.
Sahihi.
Anatamani ila kwa hiyo inakuwa ni sehemu ambayo mtu ametoka kwenda kuwafanya.
Safi sana. Wakati wanakamati wanakuita au mtu anakuita anahitaji kufanya kazi na wewe, either ni harusi, send off, back party na kadhalika. Akikuita nini maswali yako kwake ya msingi kabisa, au nini unazingatia kuhakikisha kwamba unakidhi pengine haja yake?
Kitu cha kwanza mtu anaponichukua, tukishafika makubaliano kwamba shughuli yako nitafanya mimi, hiyo nje ya malipo, nje ya nini, kitu cha kwanza huwa napenda kutengeneza urafiki na wale wahusika wa tukio. Unapotengeneza nao urafiki na kuwaweka jirani, lengo kupata vitu kadhaa kutoka kwao ambavyo wewe vitakupa mwanga wa shughuli yetu. Wakati mwingine tu una either amekutafuta bwana harusi au bibi harusi au familia tu, lakini ule ujirani ule unagundua hawa watu ni walokole 100%. Kwa hiyo hata unapo prepare vitu vyako kwa ajili ya shughuli yao, kuwafanya mioyo yao ikongeke, unajiandaa kipendwa. Na ukifika pale, kila mtu akitokea pale anasema huyu MC ameokoka, ni mlokole, sijawahi kuona. Kwa hiyo hata zile kama unafanya comedy, unafanya nini, unahakikisha zinakaa kipendwa kipendwa. Lakini pia mfano umepata shughuli ya watu waliokuchukua katika ule kuwa jirani nao, kufanya wawe friend na wewe, kwanza wanakuwa huru sana kwamba mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, na wewe mnashauriana vitu fulani, lakini zaidi nakupa kujua. Wengine wanajua kabisa hii shughuli ni ya Uswahilini kweli kweli, na wewe unajipanga Kiswahili. Yani siwezi shughuli ya Kiswahilini nikaingia pale kama mlokole.
Kaingia kipendwa.
Yani unaenda kujipanga Kiswahili.
Taaribu kazi.
Lakini zingine unajua bwana, hii ni swala tano. Unaingia pale na kanzu, lazima utupie kidogo na surati kadhaa na nini. Yani unawavuta. Kwa hiyo unajikuta wewe ni multipurpose. Kila mtu anatamani shughuli yake ufanye wewe. Ikitokea walokole, anayeiweza shughuli ya kilokole, mwiteni mfupi. Ikitokea sijui shughuli ya vurugu, juzi kuna mtu kanipigia simu kwa da, shughuli yetu ilikuwa ya bia ya vurugu, afu amechukua MC kutoka Dodoma huko. Ameharibu sana mpaka tukakukumbuka bwana. Kwa hiyo hivyo, lakini kuna mwingine tena anasema huyu kimleta kwa wazao wapendwa, huyu kimleta, kwa hiyo unatakiwa ucheze hapo. So mimi mtu akishanipa kazi, kitu cha kwanza lazima nijue nature ya kazi yangu inataka nini. Nikishajua basi inakuwa rahisi sana kwenda kufanya kitu ambacho kitamkonga kila mmoja aliyopo pale.
Oh, nice one. Hiyo nimeipenda sana. Yeah. Hebu niambie kitu kimoja. MC Mfupi sio jina lako kamili. Wewe jina lako kamili ni nani? Tuambie kuhusu wewe sasa.
Majina yangu naitwa Fadhili Juma Njemu.
Fadhili Juma Njemu.
Njemu. Yes.
Oh, ni mzaliwa wa wapi? Ni mtu wa aina gani?
Fadhili Juma Njemu amezaliwa Iringa miaka 30 na kidogo kwa iliyopita. Hapa hapa Iringa mjini. Amekaa Iringa almost mwaka mmoja toka amezaliwa, kaenda kijijini kwa bibi na babu Pomerini. Kule akakaa mpaka miaka 9, akaenda Kilombero upande wa baba, na wakati huo ndio baba alikuwa amefariki. Ilikuwa kama 99 hivi. Baada hapo nikaishi kule mpaka 2010. Maliza form 4 Kilombero, karudi Iringa upande wa mama. Maisha yakaanza hapo, haso zikaanza hapo mpaka leo tupo Iringa. Yes.
Yeah. Kwa tangu uko Iringa ulikuwa umeanza kufanya kazi za ushereheshaji au ilikuweje ukajikuta huko katika tasnia ya ushereheshaji?
Ushereheshaji naweza nikasema mimi nimeufanya tangu nikiwa mdogo, lakini sikujua kama nachofanya ni ushereheshaji, kwa sababu mimi ni multipurpose kama ninavyosema siku zote. Sanaa kiujumla, mimi ni mwana sanaa. Sanaa ipo kwenye damu, na toka mdogo maisha yangu yote mimi yametawaliwa na sanaa. Toka mdogo maisha yangu yametawaliwa na sanaa. Na stori ndefu sana kuhusu sanaa. Ukienda nyumbani kwetu, kila sehemu napokaa mimi na majina tofauti. Wananiita wengine Awilo, wengine wananiita sijui Tembo, wengine sijui wananiita. Kwa hiyo na majina tofauti tofauti, lakini yote niliyapata nikiwa bado mdogo sana. Na nikiwa shule ya msingi darasa la 3 nilianza kufanya zile tunaita kwenye party za darasa 7 wanamaliza.
Mahafali.
Yes, pale nilianza kufanya uimbaji, maigizo. Sababu nilikuwa ni mtu wa vituko. Yani automatically mimi nilikuwa mtu wa vituko. Kwa hiyo shuleni wapi kale kajamaa ka vituko. Lakini nilipofika sekondari ilishika kasi kidogo, nikawa kama niko serious. Hata masomo nilifeli kwa sababu hiyo. Nilikuwa na akili sana, lakini nilifeli kwa sababu sanaa ilikuwa juu. Muda mwingi nilikuwa nakaa naandika mashairi, natunga maigizo, natunga vichekesho. Na shuleni pale mimi nilikuwa nategemewa. Mimi nimesoma shule ya sekondari Kidatu, nilikuwa nategemewa kwenye mambo ya sanaa. Sijui unakuja Mwenge, sijui kinakuja nini.
Unajua wewe ndio unaongoza.
Yaani Fadhili atakuwa namba moja. Kama sitaandaa igizo, nitaandaa nyimbo. Sitaandaa nyimbo, nitaandaa comedy. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni namba moja kwenye sanaa kishuleni pale. Ilifika sehemu mimi shuleni nilikuwa kufanya vitu vya mizaa kwangu ilikuwa kama ruksa. Yaani naweza nikafanya tukio ambalo akifanya mwingine atapigwa sana.
Ila wewe?
Hakuna mwalimu, hakuna nani atakayenipiga, wataishia tu kucheka kwa sababu nimeshaonekana ni mtu wa vituko. Nakumbuka nilikuwa napenda sana zile morning speech. Speech yangu alikuwa hakuna mwanafunzi anayekosa. Yaani wakishasoma pale kwenye blackboard kwamba Fadhili ana speech siku fulani.
Leo Fadhili.
Tena wanaambizana, jamani kesho ana speech Fadhili. Kwa hiyo ilikuwa kwanza speech zangu ilikuwa ni comedy, watu wanacheka sana. Yaani kwa hiyo nilijitengenezea mazingira hayo mpaka namaliza shule. Ndio maana watu niliosoma nao, walimu wangu hawashangai kuona mimi niko hivi. Hata watu wa nyumbani wanajua huyu anaishi kwenye sanaa. Lakini kuhusu UMC sasa, kwa sababu nilikuwa sijui kama anachokifanya ni UMC. Kuja hapa Iringa 2010, mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye shughuli hizi harusi harusi.
Tangu ukiwa mdogo au wakati umekuja Iringa sasa?
Hata nikiwa mdogo. Sasa nimeshajitambua, nimemaliza form 4, kuna ndugu zangu wanaoa, wengine wanaolewa, wanashiriki matukio yale. Kwenye kila tukio nililokuwa nikishiriki, nilikuwa lazima niombe nafasi angalau ya dakika 3 au 4 nifanye chochote. Kama sitaigiza nitachekesha, nitafanya chochote. Kitu cha ajabu, kitu ambacho nilikuwa nakifanya ndani ya dakika 3 kilikuwa kina historia kubwa kuliko shughuli nzima.
Kuliko aliyekuwa anaongoza shughuli.
Shughuli nzima, yani kesho kesho kutwa utasikia mtaani kuna dogo mmoja jana alifanya kadude fulani hivi ukumbini pale. Kwa hiyo nilianzia hapo. Lakini baadaye sasa kwa sababu ya ule utundu wangu na vituko vyangu, nilipokuwa nakaa, mwenye nyumba akawa na kipaimara cha wanae wawili. Nani ataendesha? Endesha wewe Fadhili. Huyu maneno mengi huyu. Kaendesha kipaimara kikaenda. Sasa mimi furaha yangu ilikuwa nisimame mbele za watu toka mdogo, watu wafurahi. Kwa hiyo ile ninapoendesha naendesha kivituko vituko, watu wamefurahi. Sijui kama nafanya UMC. Kuna bi mkubwa mmoja akaniambia, kijana wewe ni bonge moja la MC. Yaani nilivyokuona tu hapa, fuatilia hayo mambo ya UMC. Ila mimi nitakupa shughuli ya mwanangu anamaliza chuo. Kale kashughuli nyumbani njoo ufanye. Kaenda nikafanya. Pale pale mwingine akaniambia na mimi anamaliza chuo kingine wiki ijayo, naomba uje ufanye.
Safari moja ikaanzisha nyingine.
Basi kaanza chuo chuo, vipaimara hivi hivi. Basi ndo safari ilianzia hapo. Ila official kabisa MC mfupi kuanzia 2018 na kuendelea. Ila hiyo kuanzia vipaimara nini 2011 mpaka 2018, hiyo nilikuwa nafanya tu ile watu wanafurahi hivi, nimemaliza bwana, chukua 5000 hii ya soda, nimefurahi. Ila furaha yangu ilikuwa watu wafurahi. Wakati huo nilikuwa nafanya umachinga, nimefanya sana umachinga Iringa, ndo kazi nilikuwa naifanya zaidi ya miaka kama 8. So nakumbuka siku moja niko zangu nauza vitabu, mimi nilikuwa nauza vitabu hivi vya watoto. Niko sehemu nauza vitabu.
Na hapo unazunguka kwenye
Yes. Mtaani tu hivi vya chekechea sijui nini. Sasa nikapigiwa simu, bwana Fadhili, kuna shughuli sehemu fulani hivi tunaomba uje utusaidie bwana hapa. Wameshaandaa kila kitu sasa MC nani ndio muda wa sherehe, ndio ilikuwa na mtu anamaliza hivyo chuo. Sasa hapo nafanya fanya sana za chuo. Yaani niliacha kuuza vitabu nikaacha hadi wateja pale. Spidi sana. Nilifika pale mchafu nikapewa nguo za mtoto wa mwenye nyumba ya pale.
We.
Kwamba nikaingia oga la kaka nikapewa sama nguo makubwa nikavaa. Alafu nikaendesha nikafurahi nikapewa 5000. Maisha yanaenda. Ila mimi furaha yangu ilikuwa
Unasikia vizuri.
ni ile watu wanapofurahi. Yaani mimi watu wakifurahi tu basi. Lakini sikuwa najua kama hata watu wanalipwa. Nimekuja kujua watu wanalipwa na nini. Yaani tunaanza sasa official 2018.
Wewe unajua tukifanya hizi kazi watu wanafurahi na wewe unafurahi, imeisha hiyo.
Imeisha. Yaani nimefanya sana zaidi ya kazi hata 100. Ilikuwa namaliza kazi nasubiri asante. Usiponipa asante mimi watu wameshafurahi. Imetoka hiyo. Kwa hizi 5000 10,000 nimepewa sana bwana. Shika 5000 ya asante utakunywa soda bwana. Nashukuru sana. Mimi nikiondoka bali nikipita mtaani sehemu nyingine, kale ka MC kajana kale. Yaani mimi ni burudani kabisa. Alafu nilikuwa naweza kusubiri shughuli. Naweza nikapewa leo bwana utanifanyaka shughuli kangu mwezi wa 12 huu mwezi wa kwanza. Basi nakaa na iota. Lakini silipi hata 100. Tamani itokee mapema. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Yeah.
Hiyo inapendeza sana. So kwenu wewe ni mtoto ambaye inaonekana ulikuwa ni mtundu na nini na nini. Ni mtoto wangapi kwenu?
Kwetu ni mtoto wa kwanza wa pili.
Wa kwanza, wa pili.
Yes.
Unamaanisha nini?
Kwa mama yangu mimi nimezaliwa peke yangu.
Okay.
Kwa mamangu mzazi ana mtoto mmoja. Lakini kabla ya mwaka huu 2024 tulikuwa tunaojijua tupo kwa baba tulikuwa wanne.
Lakini ndani ya mwaka huu amepatikana mmoja kwamba mzee alifariki, lakini kumbe kuna sehemu aliacha mtoto ambaye alikuwa hajawahi kufahamika miaka yote. Sasa huyo amenizidi mimi miaka 6. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nasadikika wa kwanza,
Kumbe ni wewe ni wa pili.
kumbe wa pili.
Oh,
Kwa hiyo sasa ndio maana nimesema mimi ni wa kwanza wa pili.
basi ni wa pili bwana.
Kwa sasa ni wa pili.
Kama hutaki kukubali hivi eh?
Inabidi tu nikubali kwa sababu ishazoeleka hivyo. Huyu ndo mtoto wa Juma wa kwanza, wadogo wote wako nyuma yangu, bwana ndio baba yetu, ndio baba yetu.
Ni mtoto wa baba.
Lakini bado nabaki kuwa ni baba kwa sababu hata aliyegundulika ni mkubwa, lakini ni wa kike. Kwa hiyo mimi ndio nabaki kuwa ni baba wa familia.
Na bado unajitetea. Basi tufanye wa kwanza wa pili.
Wa kwanza wa pili.
Wa kiume, mtoto wa kiume anaonekana ndo wa kwanza hata kama mdogo.
Wa kwanza wa pili.
Nice one, nimeipenda hiyo. Yeah, sasa nilitamani uniambie kitu gani ambacho unakikumbuka katika kukua kwako ambacho kiliwahi kukuumiza sana, ambacho kwa kweli unakumbuka hichi ni kitu ambacho kwa kweli kinanipa majonzi sana.
Huwa sipendi sana kukikumbuka, lakini sijawahi kuulizwa. Mimi kama niliposema, mimi mzee alifariki 99, ndo nikawa nimeenda Kilombero kwa baba zangu wakubwa na wadogo. Niseme tu kwa ujumla, kuna situation nimewahi kupitia. Yeah, siwezi kutupa lawama kwa sababu mimi kwanza nashukuru baba zangu hao wamenilea mpaka nimemaliza form 4 na nini. Lakini kuna situation nishawahi kuipitia ambapo hata moyoni kusema siwezi kusamehe, siwezi kusahau, lakini baadaye nikasema yalishapita, yameisha na nini. Kwa kweli niliwahi kuumia sana. Nakumbuka nilikuwa shule ya msingi, wakati huo nilikuwa kwenye begi langu na nguo tatu. Yeah. Nilikuwa na nguo tatu kwenye begi zima. Naposema nguo tatu namaanisha nilikuwa na shati la shule, nilikuwa na kaptula ya shule, nikawa na shati la nyumbani. Nimemaliza begi zima. Nguo ngapi? Nguo tatu. Nikitoka shuleni nikirudi nyumbani nabadilisha shati, kaptula sibadilishi, kwa sababu shati la nyumbani ninalo moja, ila kaptula nayo hiyo hiyo moja. Ikifika usiku muda wa kulala, naifua ile kaptula, unavuta mpaka ina dalili ya kukauka, unaianika ili asubuhi ukiamka iwe imekauka. Asubuhi unapoamka unaivaa unaenda shuleni. Haikunipa shida sana kwa sababu ilikuwa ndo hivyo, lakini kuna ahadi niliwahi kupewa kwamba sasa nenda shamba, ukitoka shamba tukivuna yale mavuno tutakununulia nguo. Na ni baba zangu, ni babangu mkubwa. Basi nikawa najitahidi sana, nikitoka shule naenda, unajua mambo ya mipunga kule kwetu. Kafanya sana ile kitu. Mwisho wa siku yale mavuno yakavunwa, mpunga ukawekwa ndani, siku hiyo ukauzwa. Bahati nzuri ile familia kukawa kuna watoto wa kiume wawili wakubwa. Mmoja tuna level moja na mimi, mmoja ni mkubwa. Wakawa wanasoma nje pale, sasa wamerudi likizo. Kwa hiyo tunalala wote. Mkubwa huyu analala kitanda cha peke yake, mimi nalala na huyu size yangu kitanda, ila chumba kimoja. Wakaenda kufanyiwa shopping wale wawili, mmoja akachukuliwa na baba, mmoja akachukuliwa na mama. Imefanyika ile shopping, mimi sikuchukuliwa. Kwenye moyo wangu nikasema kwa sababu huyu tunavaliana, wameona kuepusha ile usumbufu na nini, akinunuliwa huyu, akinunuliwa huyu, imetoka hiyo. Kwa hiyo nikawa na lengo hilo. Siku ya kwanza wakarudi, kesho wakabadilishana, aliondoka na baba akaondoka na mama, aliondoka na mama akaondoka na baba. Wakarudi. Na hiyo siku ya pili napo nikawaza vivyo hivyo kwamba wakisha tulia itakuwa hivi. Sasa imefika usiku, tupo chumbani hivi. Wale vijana wakaanza ile toa nikulipe, kwamba unatoa jinsi na kulipa jinsi, unatoa kiatu na kulipa kiatu. Tuko wote. Alafu mimi nilitembea na hiyo ahadi zaidi ya miezi kadhaa kwamba tukivuna tu. Kwa hiyo nilijitoa shambani kwa nguvu moja kwamba najua tukivuna hivi na hivi.
Iliniuma sana roho, iliniuma sana. Lakini huyu mkubwa aliongea kitu ambacho ndo nililia mpaka kuna kucha. Akaniangalia afu akasema, Fadhili usijali, yani mambo ya kupita tu. Yani nilijikuta nimeshindwa kuvumilia. So niliumia sana sana sana. Na nililia mpaka asubuhi. Ni tukio ambalo liliwahi kuniumiza sana. Niwe tu mkweli, tukio ambalo liliwahi kuniumiza sana. Na hata nilipokuwa nikikutana na mama kipindi cha likizo nilikuwa siwezi kumwambia kwa sababu mama na mtoto mmoja. Nilikuwa sipendi mamangu aingie kwenye majonzi. Lakini ni tukio ambalo liliwahi kuniumiza. Lakini pia ni tukio ambalo huwa nahisi ni miongoni mwa matukio ambayo yalinikomaza, ya kunifanya niwe na akili, hata napopambana najua nilitoka wapi, basi nifanye nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio liliniumiza, ila ni matukio yaliyonipa akili na kunikomaza.
Asante sana. Umemalizia na sentensi nzuri. Mimi napenda kusoma vitabu. Na nimekuwa nafuatilia watu wengi historia zao. Moja kati ya sentensi ambayo nimekuwa naisikia ni hiyo kwamba nilikutana na mazingira magumu, lakini haya yamekuwa sababu ya kunikomaza. Yaani ni kama umesema kile ambacho nimekuwa nakutana nacho mara nyingi ninapojisomea na kufuatilia historia za watu. Unadhani kwa kiasi gani hii sentensi ina ukweli kwamba watu ambao wanafanikiwa sana, ukifuatilia nyuma unakuta kuna mazingira fulani katika historia zao waliumizwa sana, hususan na watu wao wa karibu? Ina ukweli kiasi gani na wewe katika ufuatiliaji wako nje ya maisha yako, au unaweza labda ukahusisha pia na maisha yako zaidi?
Vitendo vyovyote vya kuumiza mimi huwa naamini vinampa mtu hasira ya kupambana. Yaani sasa hivi mfano tu mdogo, ukipata mtu amepanga afu mwenye nyumba ni mkorofi sana, yaani haelewi la mwazini wala la mnadiswala. Ikifika tarehe 1 yuko pale, hataki maelezo, hataki nini.
Hapa kodi.
Yaani zile situation huwa zinampa mtu hivi, nashindwa kujenga hata nyumba ya kibanda, hata chumba kimoja tu nikahamia. Unakuta na focus anajenga. Ni tofauti na mtu ambaye amekaa kwenye nyumba haina msukosuko wowote. Yaani kwanza anasahau, akipata hela anaishia kwenye chips, kwenye hiki, kwenye hiki, kwa sababu mwenye nyumba umepeleka kodi sawa, hujapeleka, mpaka siku mwenyewe tunashtukia hivi sijamlipa miezi miwili.
Peleka.
Ngoja nipeleke. Mtu wa namna hiyo kusikia amejenga inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi huwa naamini yote mazingira yote yale magumu yanampa mtu hasira ya kupambana. Mimi huwa kuna kauli wanapenda kuitumia. Hii nilijipa mimi mwenyewe. Changamoto zinatakiwa mtu zimfanye achange moto, alafu moto uwake.
Change moto.
Ehe. Yaani unapokutana na changamoto, basi hakikisha zile changamoto unazichanga moto na moto unawaka. Kwa hiyo huwa naamini hivyo kwamba situation yote ngumu igeuze kuwa fursa. Kwa hiyo mimi naamini wengi waliofanikiwa walipitia situation ngumu, kwamba akikumbuka kule anapata hasira ya kupambana. Hivi mimi kweli nakosa hii? Yaani ile kitu ile inakupa spirit ya kupambana. Na ndio maana fuatilia wengi hata walioachiwa hizi nyumba sio za urithi nini, mwisho wa siku unakuta naye anakufa maskini. Unakuta kauza kwa sababu hana uchungu, ule uchungu ule. Ni wachache sana ambao wanakuwa na uchungu, lakini watu waliopitia hard time, na kuhakikishia bro, akipata chance huwa atamani kurudi tena kule, kwa sababu akikumbuka kunampa hasira.
Haichezei.
So mimi naamini, ndio maana nasema yote niliyopitia mengi mazuri, kama nilivyosema, mimi nimefanywa mengi tu mazuri, lakini yale ambayo nilihisi kwangu changamoto, huwa naamini yamenikomaza, yamenifanya nimekuwa hivi nilivyo.
Okay.
Yes.
Umewahi kudharauliwa katika kipaji chako unachokifanya? Umewahi kukutana na dharau?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Tuambie kidogo.
Unajua mimi ninapoanza UMC, kama nilivyosema, sasa hivi at least brand imekuwa na kajina, natoka nafanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu fulani unakuta wewe mwenyewe vinakulimit, huwezi kuvifanya. Lakini ninapoanza, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo navipenda, nilikuwa yule comedian kabisa ambaye ni kituko, yani sijui kama unanielewa, yani ni kituko kabisa hiki. So ile kitu ilinipa jina, yani kwa sababu MC wako wengi, wewe unapoingia afu unapenya hapo hapo, kwa maana una kitu ka tofauti. Lakini ma MC wenzangu baadhi, ile kitu ikawa kama inawapa udogo gani tena ametokea wapi hivi.
Anayekuja kasi.
Kwa hiyo wanasema penye riziki hapakosi fitina. Wengi wakaanza yule MC kituko, lakini niliofuatilia ni wale haters. Ni kale kituko.
Si kale hivi. Kwa hiyo kuna mwingine anapokea afu hajafanya utafiti, hajafanya nini, anachukua hivyo. Nimeambiwa tu yule MC mfupi ni kituko na hii shughuli yetu ni itakuwa ya kituko.
Itakuwa ya kituko.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanipa shida sana. Lakini mimi nachomshukuru Mungu, mazingira kama hayo nimepitia sana. Sijui mwingine akasema, yani ni vile unajua unapojitafuta hapo kuna watu wako juu. Lakini vile vyote narudi pale pale, vilikuwa vinanipa hasira. Why nionekane kituko? Alafu ikaonekana kwamba shughuli za hadhi hizi siwezi kufanya. Shughuli labda kuna waheshimiwa hivi, why iwe hivyo?
Kwamba wewe unaweza kufanya labda hizi ndogo ndogo.
Hizi za uchochoroni tu. Kwa hiyo target yangu nikaanzia pale kwamba kila shughuli ninayofanya nitoe majibu. Kwa hiyo lengo langu halikuwa niendelee kudharaulika, lakini mimi mtu yote akinidharau akifanya hivi ilikuwa inanipa hasira. Why? Why yeye yuko pale mimi niko huku? Kwa ile hasira napambana, napambana, mwisho wa siku nikawa nakata mbuga hivyo hivyo, nakata mbuga, nakata mbuga. Kwa hiyo saizi ukimwambia mtu MC mfupi kituko, mtu hawezi kukuelewa.
Unazungumzia kituko kipya
Unazungumzia kituko kipi? Yaani unazungumzia kipi? Kwa hiyo mimi naamini, ndio maana nasema hivi, changamoto yote mimi nilijipa hiyo kauli, changamoto inifanye nichange moto, alafu moto wake. Na moto ukiwaka watu wataona.
kabisa. Sasa ulivyozungumzia kwamba wakati wanakudharau kwa hayo maneno kwamba MC kituko na nini, ulikuwa unajisikia vibaya. Hiyo inaonyesha kwamba wewe una picha fulani ya ni nani MC Mfupi ambayo hao watu walikuwa wanazungumzia kituko walikuwa hawaioni. Sasa MC Mfupi Fadhili
Juma Njemu.
Juma Njemu katika kipaji chake cha ushereheshaji au katika hazina kubwa ambayo anayo ndani, wewe unamuona katika ukubwa gani hususan katika miaka 10, 20 ijayo? Unamuona yupi? Kwa sababu usingechukia ukiitwa kituko kama una picha fulani ambayo unaiona ndani. Mimi naamini hivi.
Kitu cha kwanza mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kitu ninachokipenda. Kama nilivyokuambia, official nimeanza 2018, lakini UMC nimeanza 2010, 11. Nasherehesha. It means hapa katikati silipi, sifanyi nini. Tofauti na mtu mwingine anaingia kwenye UMC leo pap, anatamani apewe milioni, milioni 2, akifanya shughuli mbili tatu ampewe 30,000. Sasa mimi uzuri nafanya kitu ninachokipenda. Hiyo ni first. Yaani kitu kipo kwenye damu, moyoni. Yaani nafanya hapo na relax. Yaani mimi watu wakiwa wanaburudika mimi kwangu furaha. Hicho cha kwanza. Lakini vision yangu MC Mfupi napomuona, na ndio kitu ambacho nakipigania. Kwa sababu mimi naamini kile unachotaka kiwe kitakuwa.
Sawa sawa.
Sio kuwa namba moja mkoani Iringa au sio kuwa namba moja Tanzania. Natamani MC Mfupi kumuona Afrika, kumuona world. Huyo ndio MC Mfupi nayemtazama. Ndio maana sasa hivi napambana sana, niko kurekebisha kidogo language yangu ikae sawa, kwa sababu unaona kabisa kuna shughuli za kimataifa zinaenda kufanywa na MC Mfupi.
Sasa inabidi ujipange kwa lugha.
Kwa hiyo lugha yangu ipo ya form 4, lakini napiga msasa. Yani lengo naona kabisa kuna shughuli zinaenda kufanyika zinahitaji ni perform language tu mwanzo mwisho. So MC Mfupi mimi namuona mbali sana. Namuona mbali. Japo kuna watu wanaweza tu na wakaona bado kituko kwamba awe world huyu, lakini soon mimi nakuhakikishia Mfupi watamuona duniani.
Yeah. Unazungumza kitu gani labda? Kimataifa zaidi.
Yeah, watamuona kimataifa zaidi, sio Afrika, kimataifa zaidi. Yes.
Na tunamwamini Mungu. Lolote ambalo tunalifikiria kwa mipango Mungu anafanikisha.
Yeah. Mimi naamini kitu kimoja, kama Mungu aliweza kukutoa 0 to 10, hawezi kushindwa 10 to 100.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu namwamini sana Mungu, najua one day itakuwa yes. Yaani hicho kitu nakiamini 100% kwamba muamini Mungu, weka juhudi. Hatumwamini Mungu huku tumelala. Tunamwamini Mungu, tunaweka juhudi.
Weka juhudi.
Yes.
Sawa sawa. Natamani kujua na maswali mawili ya mwisho ambayo natamani kukuuliza. Natamani kujua siku yako inakuwaje.
Siku yangu mara nyingi mimi nakuwa busy siku za weekend na katikati hapa kidogo kwa sababu ya mambo ya send off na nini, lakini kwa sababu ya shughuli yangu wakati mwingine nakuwa natoka nje ya mikoa, so mara nyingi nakuwa pia kusafiri. Lakini nikiwa free kama hivi mwezi kama hivi Januari unakuta tumekaa free, tumeamua sasa tupumzike na nini. Mimi naipenda sana familia yangu. Yes. Mimi na familia.
Kwa sababu huwa inanimisi sana wanangu, waifu huwa wananimisi sana.
Kwa hiyo umeoa na una watoto.
Mimi nimeoa na watoto wawili.
Oh, wow, hongera sana.
Yes. Nashukuru. So familia yangu huwa inanimisi sana. Lakini napenda kutulia na familia, kuenjoy na familia, wanangu tucheze, tufanye, sababu ni mtu wa kucheza na watoto na ndio karama yangu kubwa hiyo. Sehemu yote mimi nikifika watoto ni marafiki zangu, so ni enjoy na watoto hivi na hivi. Lakini siku za kazi, ratiba yangu asubuhi nikiamka nitajiandaa vizuri, nitahakikisha kitu cha kwanza huwa nahakikisha location yangu ya kazi inaenda vizuri. Kama kuna hitajika sijui mziki wa nyumbani, sijui mziki wa barabarani, sijui nini, kote nakuwa nishapanga vijana, vitu vimeenda. Sitaki kupigiwa simu kwamba bwana kimechelewa hiki na hiki, itokee dharura sana, vitu vimeenda. Lakini kwa sababu na vijana waadilifu wanafanya kazi vizuri, wanakuwa wameshafika. So mimi nikiwa pale nyumbani nitafanya tu vitu vile vya asubuhi, nikipata ile breakfast yangu. Mara nyingi mimi napenda kupumzika mchana kwa sababu usiku tunakuwa tumetingwa tingwa sana na hizi shughuli zetu. Nazungumzia kama tunakuwa na shughuli. So lazima nitapata muda mchana wa kulala, nipumzike, nitulize akili. Jioni nikiamka nitajiandaa kwa ajili ya kwenda eneo la tukio. Ehe. Kwa hiyo mimi ratiba yangu iko hivyo, sio mtu wa out sana. Mimi kama sina chochote cha kufanya ni mtu wa nyumbani. Ni nabaki nyumbani, sio mtu wa out, sio mtu wa starehe. Huwezi kunikuta sijui pub, sijui wapi. Ni kijana wa tofauti kabisa. Yaani huko huwezi kunikuta. So mimi kama sina mishe kabisa, mara nyingi nyumbani. Nyumbani watoto.
Unapenda michezo gani?
Mimi napenda football.
Football.
Football napenda sana.
Kwa pengine mtu anaweza kukuta huko katika uwanja wa football au unacheka. Unapenda kucheza au kuangalia?
Nilipokuwa mdogo nimecheza sana, mpaka nafika form 4 nimecheza sana. Ilikuwa namba 11 winga Teleza, walikuwa wananiita Messi mtoto. Nimecheza sana, lakini nilipofika Iringa majukumu yakaanza, familia, baadaye nikaenda nikaumia, nikaona haya mambo nibaki kuwa mshabiki tu. Kwa hiyo mimi ni mshabiki tu. Sasa hizi napenda ni mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji.
Football nyumbani naangalia vizuri kabisa. Sio mpenzi wa kwenda sema bandani wapi. Mimi naangaliaga nyumbani. Tulia nyumbani na familia naangalia football, nimemaliza. Kwa hiyo mimi mpenzi wa football, music. Hapo nimemaliza.
Okay. Sawa. Ni wakati wa utotoni sasa. Twende kidogo utotoni. Wakati tunacheza michezo mbalimbali, mimi nakumbuka niliwahi kucheza nikaungua kwa jiko la umeme. Nenda nikaunguza mkono pale. Siku nyingine niliwahi kunywa mafuta ya taa. Siku nyingine nilikuwa nafanya show hapa, tulikuwa tunakumbushana. Tuliwahi tunaunguzana na punje ya ubuyu. Wewe utotoni michezo gani ulikuwa unacheza ambayo pia ukikumbuka sasa hivi unaweza hii kitu ilikuwa nzuri sana.
Bwana, mimi kwanza nikiwa mdogo nilikuwa na kipaji fulani hivi. Hichi kipaji mpaka kesho. Nilikuwa na uwezo wa nikakisikiliza kitu alafu nikakifanya kama kilivyo. Yaani nikakisikiliza alafu nikakifanya kama kilivyo. Yaani nilikuwa na kipaji hicho.
Kama kasuku vile anavyofanya.
Ehe. Sasa kwetu mimi walikuwa wananiita Awilo. Nilikuwa napenda sana hizi nyimbo za Awilo Longomba. Lakini kipindi hicho miaka ya 90 mpaka unakuja 2001, 2002 na 3, zile nyimbo za Kikongo zilikuwa zina trend. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mpenzi sana zile nyimbo. Ile nyimbo ilikuwa ikitoka leo, mimi nikisikiliza kesho naimba kama ilivyo. Yaani utazani ni Mkongo huyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo na mtu nilikuwa nampenda zaidi alikuwa Awilo. Kwa hiyo akawa ananiita Awilo Awilo, na nilikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nyimbo ikitoka sasa hivi kesho naimba. So ilifika sehemu, nikifika sehemu, bwana njoo. Shilingi 5 hii bwana, tuimbie nyimbo ya Awilo. Wanachukua ile shilingi 5 naimba nyimbo. Sasa zile sifa zikafika na nyumbani, kwa baba mkubwa pale, sifa zimefika, afu tunakaa tu jirani na klabu. Bwana huyu anaweza kuimba hivi na hivi hivi na hivi. Sasa kile kilabu kikawa kimefunguliwa pale, ukawa wanaweka muziki pale. Siku hiyo nakumbuka ikapigwa nyimbo ya Awilo, wepa sasa lemo sukusu Awilo Longomba.
Tayari.
Sasa kwa sababu nilikuwa napenda vibaya mno, tulikuwa na mzee hivi tunapata msosi. Nikaacha kula nikatoka spidi.
Aha.
Sasa baba mkubwa akashtuka.
Ngapi?
Huyu nini kimemkuta? Kwa sababu tunakula hivi tupo mezani afu nimeacha msosi nimetoka spidi sana. Nikafika pale kilabuni nikaanza kucheza ule wimbo vibaya mno. Watu mpaka dakika 2 tu pale kilabuni wote. Baba mkubwa anakuja pale sasa, mzee swala 5. Ananikuta pale. Chezea sana fimbo. Lakini sikuwahi kuacha. Ilifika baadaye tu wakaamua sawa niache tu.
Kwamba Kama ndo kitu chake hicho.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa sisahau, na of course mimi bwana niseme tu ni napenda watu wafanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshiriki hadi mashindano haya ya madensa nini, japo mimi sio densa, lakini nikicheza utacheka, nikifanya hiki utafurahi. Kwa hiyo mimi naingia katikati, nitakachokifanya hapo nakijua mwenyewe, ila watu watanishangilia mimi kuliko hata madensa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa mtoto nimekuwa katika mazingira hayo ya kiburudani burudani hivyo kisana sana, lakini siku ile kwetu tukafungua bendi yetu moja, tulikuwa sisi tunahitaji tulikuwa wadogo sana, piga piga mabati haya nini. Kwa hiyo mimi ndo nikawa mtunzi. Sasa nikatunga nyimbo kipindi hicho, nyimbo za Kikongo. Kwa hiyo na mimi nikatunga nyimbo ya Kikongo ipigwe kwenye ile bendi. Kwa hiyo tunapiga piga vikopo, lakini tunajitahidi na watu wanafurahi.
Maneno yanachanganya kutoka kwenye nyimbo hii
Hakuna sasa Kikongo cha uongo. Mama yake kwanza, mama yake nani sijui amepika choroko. Mbaruku mbaruku. Kwa hiyo nikawa mtunzi pale. Kwa hiyo tunaimba watu wakisikia wanajua Kikongo, kumbe ni uongo. Yaani unabunibuni tu, alafu nawamezesha wenzangu sasa.
Ile lafudhi ukiiweka pale mtu anajua anaongea Kikongo.
Mtu anajua Ilikuwa fani sana kwa kweli. Kwa hiyo ile bendi ikaendaenda na nini. Kwa hata kwa kwangu ndio hivyo nimekuwa. Kwa tuna kikundi kimoja kinaitwa, tukajipa kinaitwa Munkari Boys, tulikuwa vijana kama watatu. Hapo tulikuwa tukiwa sekondari. Nakumbuka kwenye uzinduzi wa kampeni za 2009 nikiwa form 3. Toka shuleni nimechukuliwa na CCM, nimeenda kwenye ule uzinduzi. Alikuwa katibu mkuu Kinana wakati ule. Zunguka sana, zunguka sana. Sasa Kinana amekaa kwenye lile banda, sisi tunatoa burudani pale na tunaimba na kucheza. Kinana alinyanyuka kama sio mgeni rasmi. Tita akaja pale kwa wakati ule akacheza, afu akatupa kama 50,000 kwa kuzidondosha.
Ajibu.
Kwa 2009 50,000 nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Tukatolewa kwenye Channel 10, vijana wampagawisha Makamba. Na sisi tukaonekana.
Kinana.
Wampagawisha Makamba alikuwa Januari, alikuwa yule Yusuf Makamba.
Ah, sio Kinana.
Sio Kinana, 2009 alikuwa Makamba mwenyewe yule mzee.
Alikuwa
Vijana wampagawisha Makamba.
Sawa.
Kwa hiyo katrendi kwa wakati huo sasa hakuna mitandao, hakuna nini.
Katrendi.
Tukasikia tu tumeona kwenye Channel 10. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kufurahisha sana. Kwa hiyo mimi udogo wangu nimefanya matukio mengi. Niseme nimefanya matukio mengi, lakini mengine ya kuhuzunisha, mengine ya kuna mtu tulimfanyaga ukorofi alinikaba nusu aniue. Kwa hiyo
Kwa unafanya sana yako ndio.
ile nilijiona kifo wazi wazi, yani kifo wazi wazi, na walipata shida sana hadi kuniokoa watu kwa sababu kwa umeme umekatika afu giza.
Aisee.
Kwa hiyo ni matukio ambayo siwezi kuyasahau, lakini ni yako mengi. Mimi kwa sababu maisha yangu yalijaa sanaa, ukorofi, vituko, nini, ni hivyo.
Inabidi Bongo Movie wa kuone. Sasa katika watoto wako kuna mtoto ambaye unaona ana dalili ya kuchukua hiyo kipaji ambacho uko nacho pia, ambaye anapenda naye kufanya mambo ya sanaa? Wote.
Wote wawili. Huyo wa kwanza wa kike ni mkubwa saizi, ana miaka kama 7 hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jemima. Alafu kuna huyu mdogo ana mwaka mmoja. Huyu mdogo saizi ukimwekea, we Misso Misondo, umepigaje hapo? Ana mwaka mmoja, hawezi hata kuongea wala nini, lakini atakachokifanya mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo sije tu mimi nikikaa nao nyumbani ni fani sana. Ukiona analia tu unawasha sabufa. Wewe Misso Misondo umepigaje? Ataenda kwenye sabufa atahangaika, atafanya. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mimi huyu sijapigwa.
Wale wale.
Huyo dada yake ndo kabisa. Yaani huyo ndo kabisa kabisa kabisa, yani huwezi ukamtoa yeye. Kila kitu ambacho nafanya mimi yeye anafanya.
Sawa. Mdogo anaitwa nani?
Mdogo anaitwa Nathan.
Na.
Yes.
Wow. Safi sana. Kwa hapo umeona kabisa hujapigwa.
Sijapigwa na damu kali, toto sura ya kwangu, kila unachokifanya mimi huyo hapa.
Sura ya baba, matendo ya baba.
Matendo ya baba. Kwa hiyo mama akisema sio, ambia waache, ndio mimi nilivyo.
Mama ametoka kapa.
Yaani mimi ndo nilikuwa hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sasa zile nilisema nilikuwa na swali la mwisho, ila umenihamasisha ninakuwa na maswali zaidi. Pengine sasa nitakuwa naelekea kwenye maswali ya mwisho. Tuambie kidogo ulikutaneje na Mrs. Fadhili? Ni kwenye sherehe ulimuona au ilikuwaje?
Hapana, sababu mimi nimempata yule sio MC mfupi huyu wa sasa.
Na ilikuwa lini?
Ilikuwa ni mazingira ya kidini sana. Yeye alikuwa Ilula, anaimba na kwaya na nini. Yaani mtoto aliyezaliwa kwenye dini sana. Ulinzi mkali sana.
Kwa hiyo wakati huo mimi ninauza vitabu, lakini nikawa nimetoa na CD yangu, album yangu dini dini sana hapo. Shikashika dini kidogo nikatoa album, wakati huo ilikuwa inaitwa Chumba cha Shetani. Ina nyimbo kama 7 hivi. Fikaje sasa?
Wewe unaimba kabisa. Au uliimba au unaendelea bado?
Mimi nimeanza Bongo Flava, nimekuja gospel, yani saa hizi nipo tu hapa katikati. Kwa hiyo nikatoa hiyo album hiyo. Kwa hiyo kwenda katika kuimba imba makanisani nikafika Iringa. Ndio kukutana na huyo binti mazingira ya kanisani. Kwa hiyo tukutana mazingira ya kanisani ikawa hivyo. So kwa sababu dada alikuwa mtu wa dini, mimi mtu wa dini, ikawa hakuna shortcut. Lazima uje home tumalize process.
Fuata utaratibu.
Fuate utaratibu. Kwa hiyo wakati huo pia ni machinga, ni mtu ambaye unajichanga changa, unaungaunga na nini, unarudi nyumbani umechoka nini, hamna namna, ni kufanya tu utaratibu. Nikafuata utaratibu, nikalipa mahali na nini, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilimchukua kihalali kabisa, nipo naye toka 2015, miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Anastahili apewe maua yake kwa sababu amemshape sana MC Mfupi. Ni binti anayejitambua. Mimi kipindi hicho navaa mabwanga, akaniambia
Achana na hiyo.
kwa hiyo wewe ukifanya hivi, kwa hiyo ukiona appearance yangu kila siku inabadilika.
Kazi kubwa anaifanya bibia.
Anaifanya kazi kubwa sana. Anaifanya kazi kubwa sana, yeah.
Salute kwake pale alipo.
Ashukuriwe sana.
Hongera sana.
Tunaruhusiwa hata kumtaja jina?
Ya, kabisa. Ili watu wasije waka.
Ili jimbo bwana liko tight sana. Lina mbunge alihitaji upinzani, anaitwa Angel Zaveri mwana wa Kilimila.
Hongera sana.
Ni mtu amenibadilisha sana, amenifanya nimetulia, akili imetulia, tunafanya maendeleo. Hata napojenga yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza bwana, hakikisha tunajenga. Mimi sitaki kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenifikisha hapa nilipo.
Ya, na nimekuuliza swali hilo kuhusiana na mke kwa sababu MC mnafanya kazi ya kusherehesha watu wanapoungana, lakini kuna visa vinasikika kwamba baada ya wale watu kwenda honeymoon ndoa iliharibikia kule honeymoon. Kwa hiyo wakati fulani pia nimezungumzia hii, lakini wakati fulani MC wanakutana na majaribu mengi sana katika hizi kazi, na kama mtu ambaye yuko nyumbani hawezi kutoa support kubwa, mtu anaweza akashindwa kufanya kazi. Kwa ndio maana nikaa nimeichomekea hii kwa sababu najua changamoto ambazo nakutana nazo huko. Lakini unaweza ukatuambia kidogo changamoto unaweza kukutana nazo katika eneo la mahusiano na namna gani unapambana nazo ukijua kwamba una mke.
Dunia ilipofikia kwa sasa tunapoongea, mke wa mtu, mume wa mtu sio tishio tena kama zamani. Yaani leo hii mtu kumtongoza mke wa mtu au kuwa na mume wa mtu sio tishio kama sisi tunavyokuwa. Yaani ilikuwa ni tishio kubwa sana. Nadhani mambo ya utandawazi yamesababisha sana hichi kitu. Hofu ile imepungua kwa sehemu kubwa sana sana sana, kwa sababu hivi vitu vimekuwa simple. Simu nini, njoo hivi.
Ni rahisi kumpata mtu.
Kwa hiyo imekuwa simple. Tofauti na sisi tunavyokuwa ilikuwa mke wa mtu kwanza unavyohangaika naye tu taarifa zishafika, kwa sababu hapo katikati kuna koadi, mara si barua, mara si nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. So nataka niseme majaribu ya namna hiyo yapo, na ndoa za namna hiyo kama ulivyosema zinavunjikia nimuni. Hizo zipo nyingi. Tumeshafanya ndoa imevunjika ndani ya mwezi mmoja, nyingine ni kwa sababu ya mtindo wetu wa maisha. Yaani leo hii ukizungumzia ndoa, sisi of course tunafurahi watu waoane, tushereheshe tupate hela. Lakini ukienda deep kabisa, wanaoana perfect kiusahihi ni asilimia chache sana. Wengi hawaoani perfect. Wengi wanaoana kwa sababu ya fashion ya dunia. Kwamba mwanangu aoe, nipate michango, nipate zawadi, nimeshachangia sana, niolewe, nionekane na mimi nimeolewa, rafiki zangu wanijue. Kwa hiyo wale wanaoana kwa wameshajua tunaoana na kwa lengo gani tunaoana, ni asilimia chache sana. Ndio maana unakuta hizi ndoa zinasumbua sana za siku hizi. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, lakini sisi MC challenge hizi changamoto hatuwezi kuzikwepa. Mtu kukutaka kukufanyaje huwezi kuikwepa. Yaani ni kitu ambacho kwa kazi ulioamua kuifanya. Sisi hatuna tofauti na wasanii. Kwa hiyo kazi yako inaonekana, unasimama mbele za watu unafanyaje. Kwa hiyo kusema utakwepa majaribu ni ngumu sana, ni wewe mwenyewe tu kujitambua kwamba yani ni ile tu kujitambua kwamba hiki yes, hiki no.
Pambana naye.
Hiki yes, hiki no. Ni hivyo tu. Na hata mke wangu mimi mwanzoni alikuwa very complicated na kazi yangu.
Kwamba sasa si hivi na hivi. Akawa mkali sana, lakini baadaye ilibidi tu kwamba bwana, hii ndio kazi inayotupa riziki, tusonge. Kwa hiyo yeye msemo wake na kwangu ni mmoja, jiheshimu, jua we ni nani. Full stop. Siku moja alikuwa anapenda kushika na simu yangu, message tu, saizi hawezi kugusa tena. Siku moja tumelala.
Agusi kwa sababu umeweka mapassword mengi.
No.
Wewe sio mtu wa password.
Nakumbuka kuna siku nimerudi nimetoka ukumbini kama saa 7, nimefika nyumbani nimechoka sana, kanipokea tu vizuri, mimi nimechoka niache nilale, nikalala. Ikaingia message. Pap. Sasa ile message nilikuwa nimeweka of course password, inaonekana pale juu afu inapotea. Ikiingia message kwenye smart lazima ionekane, afu kwa hiyo ikaonekana pale imesema hello honey. Kuniamsha anashindwa, nimemwambia nimechoka niache. Hakulala mpaka saa 12 ikavimba. Nashtuka, tutoa password. Nini tena? Nikatoa password.
Wewe message hujui kama hani imeingia.
Nikatoa password. Soma message iliyoingia usiku. Kafungua namba ngeni. Hello honey. Nani huyo? Nikaanza kuwaza na mimi. Wana vijana mambo mengi.
Huyu hani yupi huyu?
Nani atakuwa huyu? Atakuwa nani huyu? Piga, weka loudspeaker. Unajua mtu hapa amevimba toka usiku hajalala. Nikapiga nikaweka loudspeaker. Sasa nani anayechana mkeka asubuhi yote? Mkeka una odds za kutosha.
Kweli.
Alipopokea tu, hey, hello. Kaambia unaongea na MC Mfupi, nani mwenzangu? Tulikuwa wote jana, nilichukua namba yako kwenye vile vipeperushi pale ulivyoviweka mezani. Aisee, kazi yako nzuri sana. Kaambia unajua message yako imesababisha mtu hajalala hivi na hivi, alafu mimi nimeoa hivi na hivi. Ah, samahani sikujua. Mimi nilitumwa tu hivi na hivi. Sasa pale pale na mimi nikapata nguvu, nikamuuliza wife, utagombana na watu kama hawa wangapi? Kazi yangu mimi ni ya public. Pale pale nitatoa namba, mnaotaka huduma zangu hivi. Wangapi watachukua kwa lengo zuri, wangapi watachukua kwa lengo baya. Kutoka pale akaniambia bwana,
Endelea.
simu yako ya kwako.
I say.
Kwa sababu watu wa namna hiyo huwezi ukawakwepa. Yani kwa namna yote huwezi ukawakwepa.
Huwezi kuzuia mtu aandike nini kwako.
Naamini kazi yangu of course inahitaji mawasiliano, kwa sababu mimi simu yangu ndio ofisi yangu ya kwanza. Nitafika ukumbini nitatoa namba, watachukua watu 50. Kila mtu utamwambia tuma message gani, fanyaje. Kwa hiyo mwingine pia huenda kweli ana target zake atakuvuta. Kwa hiyo ni wewe akili yako. Kwa hiyo naambia bwana, mimi umri huu ni mtu mzima, hata nikikuachia simu yangu, hata nikifanya, nikiamua kufanya hivyo vitu nitafanya tu.
Yeah.
Yaani wewe huwezi, sababu nitaenda ukumbini, kama hivi nasafiri naenda Dar es Salaam, naenda si wapi, utakuwa unanifuata hadi huko. Ni mimi mwenyewe kuamua kwamba mimi naenda hivi au hivi. Kwa hiyo tuna amani zote, simu ite ifanyaje
Ila wewe yake unakagua.
vizuri kabisa.
Kwa nini unakagua?
Mimi sio mkaguzi kwanza wa simu, ila
Ah, ukagui, ila inatokea unaangalia.
kuna wakati tu umeshika simu, password yake naijua, tachungulia chungulia. Hiyo ni mimi nimemiliki bwana. Mimi nimemiliki, kwa hiyo mimi kama mmiliki sipangiwi cha kufanya kwa ninayemiliki.
Unaangalia miliki zako.
Yule ni siwezi kupangiwa cha kufanya kwa sehemu ambayo mimi naimiliki. Yeah.
Inapendeza sana. Mtu akitaka kumchukua MC Mfupi anatakiwa awe na milioni ngapi? Swali gumu kidogo.
Nitalijibu ila sitalijibu kwa mwelekeo huo.
Sawa.
Mtu ili amchukue MC Mfupi lazima wafike makubaliano. Kama nilivyorudia, mimi naamini sana kwenye baraka za Mungu. Hicho ni kitu ambacho huwezi ukanitoa. Mimi sio wale kwamba mtu akiwa hana kabisa ana kitu kidogo ashindwe kunifuata. Mimi siko kwenye mlengo huo. Na wengi wanaonijua mimi watakwambia tu wazi, MC Mfupi anafanya kwa aina yoyote, unacho atafanya, huna atafanya. Kwa sababu wanaamini kwenye wale ambao hawana kabisa, wana kidogo, tunapata baraka kule. Yaani ile asante Mungu akubariki, kesho unapata kikubwa. Kazi ambayo mimi imenifanya leo nimekuwa hapa, kama nilivyosema, nililipwa 5,000. Watu wakaanza kuniona pale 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 pale. 2018 ndo nimeanza kutumia jina la MC Mfupi. Lakini kitu kilichonifanya nitumie hilo jina na nini, yani shughuli iliyonipelekea, nilipwa hela ndogo sana. Lakini kupitia ile shughuli Pale pale mambo yakachenji, nikapata kazi pale pale, ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi kikubwa, wala usinidanganye, isipokuwa na mimi na vigezo vyangu vya kujua shughuli ni ya hadhi gani. Ukishajua tu shughuli ya hadhi gani, unajua kwa hadhi hii bwana twende hivi, kwa hadhi hii twende hivi. Isipokuwa mimi ninachoamini ni kwamba watu wote wanastahili kupata huduma ya MC. Kwa hiyo sijawahi kumkatalia mtu kwamba siwezi kufanya hiyo hela ndogo sana, siwezi, bila hapa siwezi kufanya, bila mamilioni siwezi kufanya.
Hiyo hela ndogo sana.
Hapana, hapana. Isipokuwa mimi nafanya kulingana na hali halisi. Kwamba bwana shughuli yetu itakuwa hivi, ina watu kama 300, ukumbi fulani, yaani unapata tu picha ya shughuli yetu. Lakini mwingine anaona bwana mimi shughuli yangu unajua sisi hivi na hivi na watu tu wachache, ile haya wewe umejipangaje bwana? Nimejipanga hivi na hivi. Utaambia bwana kutokana na 1 2 3 na 1 2 3 tunafika mwafaka, nafanya. Kwa hiyo siwezi kusema bila shilingi kadhaa sifanyi. Hapana, isipokuwa mimi nafanya, kuna wakati tunafanya kama huduma, kuna wakati tunafanya kama biashara. Vyote vinawezekana.
Nimependa sana. Umejibu swali alamu sana. Swali langu lilikuwa la mtego kidogo. Kwa kifupi ni kwamba hamshindwani.
Hatushindwani. Yaani na sina historia kwamba kuna mteja nimewahi kushindwana naye, isipokuwa sema ndio ile fitna za mjini. Unajua kuna watu wameshaona Mfupi leo anaenda kufanya kazi Zanzibar, kesho sijui anaenda kufanya kazi wapi. Kwa hiyo mtu anachukulia papa ile faida. Namchukua yule wa mamilioni, mchukueni MC fulani. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unakuta watu wamekupigia, bwana tulishindwa kukuchukua, tuliambiwa wewe bei kubwa sana.
Fanya kitu.
Nani alikwambia? Ulinitafuta? Hapana. Kwa hiyo hiyo kitu kipo, lakini mimi nafanya kulingana na shughuli. Sijawahi kushindana na mteja aliyenifuata direct. Usipitie kwa madalali, maana siku hizi kuna madalali. Umenifuata direct, mimi na wewe hatuwezi kushindwana hata siku moja. Lakini sasa ukianza kuzunguka kwa madalali, sijui nani kafanyaje, sijui hiki, tukianza kona kona hivyo, hapa hapana. Ila umenifuata direct, bwana kuna 1 2 3 tunaomba msaada. Wote wanafahamu hivyo. Sijawahi kushindana na mteja hata siku moja. Wateja wangu wote wana wengi wanajua hicho kwamba Mfupi. Kwa sababu ukianza tu hivyo vitu, majina wamekupa wenyewe, kila kitu wamekupa wenyewe, ukianza kuwavimbia, kazi zetu hizi ni
Naangusha ni
za kupita tu. Leo upo, kesho haupo.
kweli.
Kwa hiyo kazi zetu ni za kupita tu. Kwa hiyo ifike sehemu tujue kwamba Mungu alinipa kipaji bure, mimi nitafanya kulingana na kile kilichopo. Full stop.
Sawa sawa. Kuna swali lingine tricky nataka kukuuliza. Nilikuwa naangalia wasanii wengi hapa nchini au watu maarufu wengi wanapoumwa huwa wanakuwa wanapata shida sana kupata fedha za kuweza kuwasaidia kwenye matibabu kwa sababu hawana bima za afya. Sijajua kwako, kwa upande wako unajiandaaje kupitia kipato ambacho unaendelea kujikusanyia kujiwekea bima labda kwa ajili ya nyakati ambazo zinaweza zikawa ngumu na vitu kama hivyo. Naona nimejisikia kukuuliza swali hili.
Unajua ukisha kuwa na familia kama sisi, hivyo vitu vinakupa majibu mapema. Sisi tuna familia zinatutazama. Kwa kuna muda sio mimi, familia imeumwa, unaona tu zile cost nini. Unaona hapa bila bima stoboi. Kwa hiyo mimi mwaka jana nilikatia familia bima, mimi mwenyewe nikakata bima. Kutokana na situation fulani hivi, ni kama nilivyokuambia mtoto wangu wa mwisho saizi ana mwaka mmoja, maana yake amezaliwa mwaka jana. Kwa hiyo zile mbilinge mbilinge zile kaona hapa panahitajika bima ili mambo yaende vizuri. Na mimi nawashauri watu bima ni nzuri kwa sababu itakusaidia wakati huna kitu. Yani kuna wakati huna kitu, limekukuta la kukukuta, bima inakuokoa wakati huo. Kwa hiyo madamu unapata kipato, bima zetu zenye hizi sio za ghali sana, lakini madamu unapata kipato, afya ni kila kitu. Wekeza kule, mambo mengine yanapoendelea. Na kama mimi afya ndio mtaji wangu. Kwa sababu mimi nikiumwa maana yake na kazi yangu imeumwa.
Yeah. Maana inabidi uonekane, huwezi kutuma mwakilishi. Inabidi utokee mwenyewe.
Ni ngumu sana. Na hiyo inaletaga vita sana ya mwakilishi hiyo. Hiyo ni mada nyingine.
Ni mada nyingine. Sawa. Niambie kuhusu hii. Nimekuona kwenye sherehe kadhaa unatoka na hii bakora.
Sasa hizi kwanza ziko nyingi, sio hii moja. Nazo kama 4.
Aisa. Kwa unabadilisha badilisha.
Huwa nabadilisha badilisha. Japo hii ndo nahisi naipenda zaidi kwa sababu hii ni nyepesi kuliko zenzake zote.
Hii ina tembo, alafu kingine sijui ni kitu gani.
Hawa hapa ni wale tunaita mbogo au ni nyati?
Ah, hii ni pembe.
Hizi pembe hizi.
Okay.
Hawa ni mbogo. Kwa hiyo ni utamaduni wa Mwafrika na tunawakilisha nchi yetu pia. Lakini mimi hizi nazipenda kwa sababu moja. Mwanzo wa kuanza kuzipenda hizi, nilipoanza kupenda baadhi ya mavazi kama Kinigeria.
Kwa hiyo kuna designer wangu mmoja alinitengenezea vazi la Kinigeria. Akaniambia bwana, hili vazi ili upendeze, ukipata na kale kabakola. Kwa hiyo nikatafuta kabakola ka kwanza kabisa, nilichonga kachuma kakukunja, nikaenda nako ukumbini. Nikajikuta nikiwa ukumbini, mi ni mtu wa vibe. Kwa hiyo umekutana na shughuli imechangamka vichai. Kwa hiyo nikawa nikiwa na kale kafimbo nimefanya hivi, yani nikaona kananipa vibe fulani hivi, kananipa kamzuka fulani hivi.
Naonekanaje?
Kwa hiyo nikakuta nimependa kifimbo. Kwa hiyo nilipotengeneza ile nikaja nikavaa tena na vazi lingine nikatengeneza fimbo nyingine. Kuna kitu tena kikaongezeka. Kwa hiyo ikawa mtu MC mfupi ni yupi? Yule anayekuaga na kibakola yule.
Kwa hiyo ikawa ni brand tena.
Ikawa tena brand juu ya brand. Kwa hiyo nikaona basi ibaki hivyo, kwa sababu kwa MC wa nyanda za juu kusini huku Iringa wapi hamna anayedili na hivi vitu.
Amechukua.
Kwa hiyo mimi kwa sehemu nyingine pia ni brand. Kwamba yule mwenye kibakola yule. Yule mwenye kibakola yule. Sasa kuna wengine wanasema ushirikina nini, lakini ni fimbo kama fimbo zingine. Unajua sasa ndio hivyo, imani za watu, huwezi ukamzuia mtu kufikiri kitu.
Huwezi kumzuia mtu kufikiria kusema anachotaka kusema.
Kwa hiyo lakini ni fimbo kama fimbo nyingine tena wanatengeneza hawa Masai Market, ndugu zetu kabisa, tunawaungisha, tunawasapoti. Kwa hiyo hii ni fimbo kama fimbo nyingine, haina masharti yoyote, haina nini. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Sawa sawa. Tulizungumzia B.LB, hatujazungumzia MC Mfupi. Tell us.
Hii ni exclusive leo. Why naitwa MC mfupi na sio mfupi?
Tena hii uweke vizuri kabisa.
Kuna sehemu nilienda Singida, wakaniambia tulivyosikia MC mfupi tukajua vile vimbilikimu vile. Kwa hiyo watu wana attention ya kumuona MC mfupi. Sasa niangalia mbona sio mfupi sio nini?
Unajua Andunje anakuja.
Kama nilivyosema MC nimeanza 2010 ndio nimemaliza form 4 na nilikuwa na kamwili kadogo tofauti na hapa. Nilikuwa mdogo dogo hivi. Kwa hiyo nimeenda hivyo, nilikuwa najiita MC Njemu kama ninavyosema, naitwa Fadhili Juma Njemu. Kwa nilikuwa natumia MC Njemu. Kwa wakati huo nilikuwa sijatoka mkoa wote, nafanya kazi Iringa tu. Tena nafanya zile za kikanisa kanisa, zile vipaimara vinini.
Zinazoishia kanisani zile wanasema.
Sasa Iringa, jina la Njemu sio jina la maeneo haya. Mimi ni Mpogolo wa Morogoro. Kwa hiyo hata hapa tukimaliza interview nikatoka, afu nikakwambia nikwambia naitwa Fadhili na nishasahau. Alisema nani vile? Kwa hiyo jina la lile jina la Njemu likawa sasa hiyo 2018 ndo naanza kulitumia ile jina.
Naanza kufikiria muda mrefu.
Nilipata shughuli ya big party. Ile big party ilikuwa inafanyika nje ya mji. Ila huyo jamaa anayefanya big party alikuwa ni mtu mkubwa tu hapa mjini, ana hadhi yake.
Ila akataka afanyie nje ya mji.
Anafanya big party.
Big part kuna wengine hawajui ni kitu gani.
Ni
Unaweza ukapata kazi hapa hapa.
shughuli ya kumwandaa mwanaume kuingia kwenye ndoa. Kwa mwanamke tunamuita, tunasema kitchen party.
Tayari. Kitchen party ya.
Kwa mwanaume ni big party. Shughuli ya kumwandaa mwanaume kuingia kwenye ndoa. Wakati huo sio professional, sio nini, yani ni yule MC ninayejitafuta. Mimi najua ni vituko tu. Sijui kitu kingine zaidi hapo. Sasa nimeenda hiyo big party yenyewe sikuwa nikafanye mimi. Alitakiwa akafanye MC mwingine. Huyo MC alitakiwa akafanye, ikaonekana sijui nini kimetokea. Kwa hiyo kila MC aliyekuwa anamtafuta kwa wakati huo na muda sherehe inatakiwa ianze, akawa yuko busy. Sasa kuna jamaa mmoja ananifahamu mimi na alikuwa ananifuatilia, ila anaona nimemkuta kwenye vipaimara kwenye nini, ataweza kweli?
Naona kama ile ni shughuli kubwa kubwa kwako.
Kwa sababu huyo mtu mwenyewe ametokea hapa mjini, alafu ana jina na ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa mjini. Akamwambia tu jamani, kuna dogo mmoja hivi na hivi, hebu tumjaribu. Akamwambia basi huyo dogo mwambie tuna laki hapa. Tuna laki? Laki moja. Wakanipigia mimi simu. Dogo tena akanipigia mwenyewe. Dogo mimi fulani. Niambia bro unasemaje? Akasema bwana hapa kuna big party unatakiwa uje uifanye. Iko sehemu fulani. Lakini hawa jamaa MC walishamlipa na kila kitu hapa, hawana hela, wana laki. Wakati huo mimi hela ndio lipwa kubwa izidi 20,000 30,000.
Kwa hiyo ikaonekana kama ni
Kwa walivyoniambia laki, kwanza nilishtuka. Alafu moyoni nikasema hao watakuwa Freemason hao.
kwa nini? Kwa sababu ya hiyo hela.
Yaani laki naenda kuongea tu napewa laki. Wakati mimi ni matching. Yaani mimi nikienda ni zile nikifanya 10,000, 15,000. Kwa hiyo naenda hivyo miaka yote. Sijui kama MC analipwa. Yaani najua tu kisha maliza hivyo. Sasa wao wana laki naenda kufanya nini? Nikamuuliza hadi kwenye simu. Nakuja kuongea tu au kuna kitu kingine tena nafanya? Akaniambia dogo njoo, yani ukiona hii dogo umeifanya Umefanya vizuri, unatoboa. Kuna watu wametoka hadi mjini wapi, njoo.
Wageni kibao.
Nikajiandaa pale chap chap, chukua pikipiki nikaenda. Nikiwa njiani mawazo yananijia kwamba sasa kwenye big party watakuwa wanaume tu, kwa sababu kitchen party wanakuwa wamama tu. Na hamna shughuli ngumu kama kufanya wanaume wakiwa peke yao. Huwezi kusema piga vigelegele, kuwachekesha wanaume ni jambo gumu.
Yeah.
Moyoni mwangu najiuliza, nikasema nitajuaga huko huko. Sasa nafika kwa sababu ni kijijini, kijiji kizima kiko ukumbini, wa mama, wa baba, wote wako kwenye big party.
Wako ni big party.
Nilipoona tu kuna wamama, pressure ikashuka. Sasa hata nilivyovaa tu kipindi hicho hata kuvaa sijui. Ndio huyu, ndio huyu. Jamaa akasema yeye ndio huyu. Akanifuata akaniambia, mdogo wangu, hii shughuli unatoboa. Fanya unavyoweza hii shughuli. Kuna watu wametoka mjini hapa. Afu ujulikani unafanya tu vipaimara sijui nini.
Ngoja ngoja. Hiyo ndo huyu ndo huyu ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba wanaona kama ndio fai au aha.
Yaani yeye ndo aliyepigiwa simu, kituko tu kimekuja hata kuvaa sijui nini kwamba ndio huyu, yani yeye ndo nimefika pale. Kipindi hicho hata sijui kudress sijui chochote.
Natokea vile vile ulivyo.
Nikaifanya ile shughuli, vituko vingi nini, watu wameenjoy sana. Ukumbi mzima wakasema huyu dogo tunamtaka kwenye harusi awepo. Harusi inafanyika hapa Iringa mjini. Alafu harusi tunapumzika kesho, harusi ni kesho kutwa. Iringa mjini kamati ni kubwa, ni nzito, imelipa ma MC hawa wakubwa.
Wanaowika mji.
Ni mmoja wa kiume, mmoja wa kike, sitawataja, wakubwa.
Sawa.
Sasa mimi ni kadogodogo, yani kwa kipindi hicho ni kamtu tu. 2018 hiyo, 18 kama sio 17 18, kamtu tu. Akanifuata baba mtu, baba wa huyo jamaa. Akaniambia, dogo, tunahitaji kwenye harusi uwepo. Japo kwenye harusi kamati imeshawalipa huko, hatuwaingilii. Sisi tunaomba tutakuomba ukifika pale hata uchomeke hata maneno mawili matatu tu watu wacheke wafurahi. Tutakuongeza 100,000 nyingine, chukua hii hapa. Pale pale nikachukua 100,000 tena nyingine ya harusi.
Ya harusi.
Yaani hapo nimerudi kwanza nimechanganyikiwa, nimevurugwa, kichwa hakikai sawa.
Umetoka na mbili siku.
200,000. Nimerudi mpaka nimefika nyumbani naambia wife 200,000. Bado sielewi. Asubuhi nikaamka nikaenda, nakumbuka nikafika Miomboni pale nikachukua suti ya mtumba 50,000. Kwamba angalau nikienda nipendeze.
Utokee kidogo kimjini.
Wale ma MC wakapata taarifa kwamba mtakuwa na dogo fulani.
Na wenyewe walikuwa wanakujua. Walikuwa hawajawahi
Hakuna anayenijua hata mmoja. Yaani mimi hakuna anayenijua hata mmoja.
kajua labda wamekuona ukifanya kituko sehemu.
Lakini kwa sifa walizotoa sasa huku, wale wenyewe wakajua huyu dogo dogo gani? Wakaniunganisha nao. Wakaniambia tu kweli bwana, sisi ratiba tushakuwa tumeiandaa. Kwa hiyo ratiba yetu inasema wewe tutakupa muda fulani wa zawadi. Nikamwambia wala hamna shida. Kaenda tukafika ukumbini. Fika ukumbini, shughuli ni kubwa mjomba, acha kabisa. Ukumbi kama huo sijawahi kuingia. Ukumbi uliopambwa hivyo sijawahi kuingia. Nimezoea tu shughuli watu 20 sijui ngapi. Shughuli kweli. Niliangalia nilivyovaa, nikaangalia ukumbi mzima, nikaangalia mtu wa kwanza hadi wa mwisho, mimi ndo nimevaa vibaya. Nikaenda kukaa nyuma ya speaker na waza.
Basi.
Nikasema sasa hapa hiki kiboko hiki. Kwa hiyo shughuli ikaenda, ikafika sehemu sasa muda wa kujitambulisha, si nikaitwa. Bwana, tulikuwa na dogo mmoja. Nikajitambulisha tu vizuri. Naitwa Fadhili fulani, MC Njemu. MC Njemu baadaye sasa watu wakawa wameshasahau walisema naitwa nani? Sasa kilichotokea pale, kabla nafasi yangu kuja kuperform pale, watu wakawa wameshaanza. Jamani, mpeni na yule mfupi mfupi, kwa sababu sasa mimi ndo nilikuwa mfupi mdogo. Mpeni na yule mfupi mfupi, mpeni na yule mfupi mfupi, mfupi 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 mfupi. Mzee mmoja akanyanyuka, baba mtu, mpeni na huyo mfupi kidogo. Njemu watu wamesha sahau kwamba alisema nani. Sasa mimi nilikuwa mfupi mdogo, mpeni na huyo mfupi.
Hiyo ndio rahisi kukumbukwa.
Mpeni na yule mfupi. Nikaifanya. Nikafanya vituko vingi, watu wakacheka sana, furahisha.
Kwenye zawadi hapa.
Kabla ya zawadi watu waliniombea, kwa sababu mimi nilikuwa nifanye zawadi, lakini watu wakaniombea huku mwanzoni kabisa huku, afanye na huku. Kwa hiyo nikafanya, watu wakaenjoy sana. Tupe namba, na sauti kubwa kabisa, tupe namba. Nikaandika, watu wakasave. Sijajua watu wamesevuje. Asubuhi nimeamka saa 2 hivi napigiwa simu. Halo, wewe ndio yule MC mfupi wa jana? Naambia yes, ndio mimi. Tuna kazi sehemu fulani hapa. Utatufanyia shilingi ngapi? Kazi ni ya Jumamosi. Hiyo tunaongea ilikuwa Jumapili. Kazi ni ya Jumamosi, utatufanyia shilingi ngapi?
Wakati huo hela kubwa niliwahi kulipwa ndio hiyo 100,000 kwa shughuli. Kwa hiyo nikajua hao walinilipa kwa sababu wana hela nyingi. Ngoja wao nitaje 100,000 afu tutapunguziana.
Ase.
Nikalopoka. Nitawafanyia 100,000. Wakaniuliza tukutumie kwa namba ipi? Hii. Inamalizwa kuongea, imethibitishwa.
Hakuna hata kuomba discount.
Ilikuwa ile discount hakuna nini, imethibitishwa. Sasa ndio nikashtuka. Nikasema hawa nilihisi wana hela. Lakini yani nimewaambia hawajaomba hata hela, wametuma. Hii itakuwa kazi. Sasa pale ndo nikaanza userious, nikaanza kuuliza, eti MC wanalipwaje? Siwajui hapo. Akasema MC sijui 700,000 sijui ngapi. Ha! Kumbe ni kazi kubwa namna hii. Pale nikaenda kufanya ile kazi, nikaifanya vizuri, watu wakafurahi. Ile ikanizalia nyingine, ikanizalia nyingine, nyingine, nyingine. Sasa hapo ndo tukaanza 300,000, sijui laki ngapi.
Namba zikaanza kuongea.
Hapo ndo nikaanza sasa userious sasa kwamba hii kumbe ni kazi. Mimi nilikuwa nafanya hizi burudani, lakini hapo ndo nikaanzia userious, ulianzia pale tena, ndo baada ya kushtuka kwamba nasema laki afu watu waombi yeye.
Burudani.
Kwa toka hapo na brand ikawa hapo sasa, kwa sababu watu wameshasema mfupi, nilikuwa nisiwavuruge. Nikienda sehemu MC mfupi, MC mfupi, MC mfupi mpaka kesho. Kwa hiyo sasa nimekuwa mrefu, nimekuwa angalau na nyama nyama, mbona badilisha hilo jina, lakini ndio brand, siwezi kubadilisha. Ukishindwa kusema mfupi, sema BLB. Umemaliza.
Baba la burudani. Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
I say, nimependa umeifafanua hiyo MC mfupi. Ya kweli imekaa vizuri. Na wale MC wawili walijisikiaje ulivyofanya vile watu wakaanza kuomba namba na ukaonekana kama umechukua umati. Umeondoka na kijiji wanasema.
Siwezi kusema mengi, ila tunamshukuru Mungu tulipofika.
Nimependa.
Hapa tulipofika tunamshukuru Mungu, tunamwomba Mungu tuendelee kwenda mbele zaidi.
Nimependa. Sawa sawa.
Safari moja haizai safari nyingine, na mimi ndio ndoto yangu hiyo. Kwamba nikienda hata sehemu, nimeenda mkoani wapi, nimeenda sehemu tofauti, nikifika huwa nahakikisha nafanya kitu ambacho kitafanya nifanye zaidi na zaidi.
Sawa
Kupitia ile tukio linipe matokeo zaidi na zaidi. Yes.
sawa sawa. Sasa zile kwa sababu ulisema ulikuwa unaimba Kikongo enzi hizo, tutatumbushia mwishoni tunapomaliza show yetu. Lakini mimi nakushukuru sana MC Mfupi.
Shukrani sana sana.
Baba la burudani.
Sana sana.
Fadhili Juma Njemu.
Juma Njemu.
Ya, nimefurahi sana.
Wengi hilo hawalijui kabisa mtaani huko. Mfupi mfupi, kwambia bwana Fadhili.
Ngoja tubaki na mfupi. MC mfupi ambaye saizi amekuwa mrefu. Tunakushukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Iringa Talk Show kwa kuja kwa ajili ya kuweza kufanya interview na sisi.
Shukrani sana.
Tumefurahi mno.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana. Na washukuru sana sana sana.
Nakutakia mafanikio makubwa.
Na naiona Iringa Talk Show inaenda kuwa mbali sana, viral sana. So mimi kupata nafasi kwenye platform hii nawashukuru pia.
Tunakushukuru.
Shukrani sana sana.
Yeah. Na kama mtazamaji ambavyo nilikwambia, tupo katika furniture ambazo zinatokana na udhamini mnono kabisa wa Wihanzi Furnitures ambao wanapatikana Iringa mjini, katika ukumbi wa Makosa ya zamani. Namba za simu ambazo ziko hapo chini unaweza ukatumia kumtafuta upate viti vizuri namna hii. MC mfupi mwenyewe ana enjoy hapa, amekaa Yaani ukikaa unajisikia uko high table.
Relax. Lazima ukuje na kanne kidogo hivi.
Kabisa. Sasa MC mfupi tumalizie na Kikongo. Kikongo. Zile lugha zile.
Sitasema wimbo unaitwaje, mtaujua wenyewe. Sitasema ameimba nani, mtaujua wenyewe. Ukiona nimekosea ujue hivyo vitu nimevifanya miaka zaidi ya 15 20 iliyopita huko.
Sawa.
Dobwera muzombaga ukiteza madombo la gabi boda bidoza mude. Ukiteza madombo la gabi boda bidoza mulele. Mezoda iye mule alele ameno ameno yaye zeza mbuda titititi tente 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 bobo nchebo didididi imazamenje dezakoya dezakoya deza eli eli koke esa eli enomeno wante oyo mwana pulo mwana bikana bizana amunuona bulo mwana bikana biza ayaya jibwema ayaya mazengema ayaya muze mulesegela mula zebeda.
Uwanja huo sasa. Eli. Esagoya. Eli boga. Hivyo hivyo.
Inatosha.
Nilijua utasimama ucheze.